Kwanza nizungumzie kuhusu kwamba tuko na pressure kubwa sana sasa hivi kwamba kuna nyuma yetu kuna watu ambao leo tumelingana na pointi, lakini pia sisi kama AZAM tuko na pressure mechi ya kesho ili tuweze kucheza vizuri, tuweze kusogea mbele zaidi. Lakini pia tumeweza kufanya mazoezi wiki yote kwa ajili ya kuandaa huo mchezo, kwa ajili ya tuweze kupata point tatu ili tuweze kusogea mbele zaidi. Coastal Union ni timu bora, timu nzuri, lakini pia wao wametoka kupoteza michezo yao nyuma, kwa hiyo wanakuja kucheza na AZAM. Hawawezi kuja kiwepesi pesi, wanakuja kiuzito, lakini na sisi pia tumejiandaa kama wao walivyojiandaa, hatuwezi kuwadharau Coast. Kweli kuna wachezaji kama vile wale ambao wako na majeruhi kama Nado, Wadada na Chilunda, lakini pia tutamkosa Kola kwa kutokana na kadi tatu za njano kwenye mchezo wa kesho, lakini pia tutamkosa Idris Mbombo kulingana na aliumia mazoezini. Utofauti utakuwepo, lazima utofauti utakuwepo unapotoka kupoteza mchezo, ukitoka kujeruhiwa na mnyama au mtu yote kakujeruhi, kwa hiyo mnyama mwingine anakuja anataka kujeruhi, lazima uwe na hofu kwamba sisi tuko tayari kwenda kupambana kwenye mchezo wa kesho. Kubwa kwamba ni waombe washabiki kesho waje kwenda kuipa support timu yao ili tuweze tuungane pamoja tuweze kutafuta pointi tatu.
Kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu ya mchezo wa kesho yamekuwa bora zaidi, maana tumerudi nyumbani. Kwa kama mnavyojua nyumbani AZAM inakuwa bora zaidi, kwa watarajie makubwa siku ya kesho. Kuhusu swala la viongozi, imekuwa ni kawaida, ni mchezo ambao tumetoka kupoteza, lakini ni mchezo ambao mpira ni mchezo wa makosa kama unavyojua. Kwa hamna pressure tuliopewa wala chochote kilichoambiwa ambacho kinaweza kututoa kwenye mchezo. Kwa hiyo tumejipanga tu vizuri kwa ajili ya mchezo unaokuja. Coastal Union ni timu nzuri, ni timu nzuri kiukweli, na ni timu ambayo huwa inatupa changamoto sana kila tukikutana, lakini naamini kwa ubora wetu tulionao sasa hivi na matokeo yetu ya nyumbani lazima tuondoke na pointi tatu. Tunaomba kesho wajitokeze kwa wingi, maana tupo nyumbani na tukiwa nyumbani si huwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo waje kwa wingi kushuhudia burudani na matokeo pia.